Asifiwe. Amen. Nataka uinue mikono yako ukaweze kuambia Bwana akaweze kukunenea siku ya leo. Ni vibaya sana ukiwa umeingia na utoke vile uliingia. Ambia Bwana akakunenea, ambia Bwana akaweze kunena na mawazo yako katika jina la Yesu. Ĩra Ngai akwarĩrie. Mwambie tu Bwana, natamani uninenee siku ya leo. Siku ya leo isiwe siku ya kawaida katika maisha yangu. Katika jina la Yesu. Ĩra Ngai ndagũthaitha ndikaume ũrĩa nyingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kũnjarĩria, ĩtĩkĩra kwarĩria mũtũrĩre wakwa, ĩtĩkĩra kwarĩria ruo rwakwa, ĩtĩkĩra kwarĩria thĩna wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ambia Bwana akaweze kukunenea anapotumia mtumishi wake. Mwambie Jehova ninene, mwambie Jehova nena na maisha yangu. Sitaki kubaki vile tena, sitaki kukaa mahali moja, katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuita Bwana masaa haya, tunalihitaji jina lako, tunalihitaji nguvu zako, maana Bwana hatuwezi bila wewe. Jehova, tunaomba ukaweze kutunenea, ukanenee mawazo yetu, ukanenee maisha yetu, ukanenee kazi zetu katika jina la Yesu. Ni wewe Jehova tunakuhitaji, ni wewe Mungu wetu tunakuhitaji. Tuko tayari Bwana kusikia sauti yako, tuko tayari Mfalme ukaweze kutunenea katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, maana wewe unaweza. Ni asante Jehova, maana uko mahali hapa siku ya leo. Ni asante Bwana, maana hatutabaki vile tena katika jina la Yesu. Watu wako Bwana hawatabaki vile tena. Ndahoya Ngai ũmarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya Ngai warĩrie mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Bila wewe Bwana hawataweza, bila nguvu zako Bwana hataweza, katika jina la Yesu. Na wanenea Bwana ukaweze kufungua masikio ya kiroho, ili Jehova ukaweze kuwanenea, ili Bwana ukaweze kuonekana katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa Bwana, kwa ajili ya neno lako Mfalme akaweze kuponya katika jina la Yesu. Nĩtwagwĩtĩkia Ngai, nĩtwakwĩrĩgĩrĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Bwana, ninaombea mtumishi wako anaposimama katika hii madhabahu, wacha wewe Bwana ukaonekane, wacha nguvu zako Bwana zikaonekane katika jina la Yesu. Wacha akaweze kunena mawazo yako, wacha Bwana ukaweke maneno ndani ya kinywa chake katika jina la Yesu. Na mnenea nguvu zako Bwana, na mnenea uwezo wako Jehova katika jina la Yesu. Etekera kũmũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ, etekera kũingĩra thĩinĩ wake Ngai, etekera Ngai wa matu-inĩ, arĩria ngoro iria ci haha, iria cinamĩte Ngai, iria irwarĩte Mwathani, etekera kũmũhũthĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, tunaomba na hata kuamini. Amen. Uko tayari? Uko tayari tumpokee mtumishi wa Mungu? Wanyonire ndĩ werũ-inĩ, ngĩrĩra itarĩ mũndeithia, no gĩcoka ũkĩhĩmbĩria. Ngĩrĩra itarĩ mũndeithia,
Iria maithori
maithori makwa no
kĩhĩmbĩria.
Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ngũmũinĩra rũciũ noke,
Tondũ kuona igũrũ na thĩ
gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ nguona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa ĩinamĩte,
akandũmĩra mũraika
Akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa ĩinamĩte,
Akandũmĩra mũraika,
akahe mwĩhoko mwerũ. Ĩniĩ ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Tũine ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ngũmũinĩra rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana
take. Anyonire ndĩ werũ-inĩ,
ngĩrĩra itarĩ mũndeithia,
ngĩgigie maithori makwa, agĩcoka akĩhĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ,
ngĩrĩra itarĩ mũndeithia,
agĩcoka akĩhĩmbĩria. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe,
ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ
gũtirĩ ũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe,
ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ
gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Rĩu nĩ rũhĩ rwa Ngai. Haleluya.
Amen.
Mko tayari tushangilie Bwana? Hebu nikuguzie kidogo, nikuambie ya kwamba hata ukikosa kuomba kuanzia leo, useme sitakuwa naomba, unaweza kaa hata mwaka na usipate homa ukisema hutakuwa unaomba tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio wewe unajifanya kuishi, ni Mungu anakufanya uishi. Haleluya. Sijui kama umewahi enda. Kuna siku moja nilikuwa tumepeleka mtoto pale hospitali usiku, na wakati tulikuwa pale nikasikia ambulance imekuja ikilia. Sasa na mimi unajua I'm very curious. Curious kills the. Sasa mimi nikakuwa very curious. Ninataka kwenda kuona ama kwenda kujua nini hiyo imekuja na ambulance. Reke ndĩmwĩre. Kenye niliona, niliregret macho yangu, nilikuwa naendea nini? Praise the name of the living God. Wapendwa, kuishi ni kwa neema. Na sijui kama ushaijua, ukienda tu ukae hivi kwa kitanda, si utalala? Lakini ushawahi jiuliza wakati umelala ndio uamke tena ujisikie? Ushaijiuliza pahali unakuanga wapi? Hiyo usiku unakuanga wapi? Ushaijiuliza huo usiku una wapi? Aya, chana na hiyo. Ushaijiuliza pahali meno yako ikimea hutoka? Ni jino inamea. Si hata watoto unaonaga mtoto hana meno, alafu ukienda kuangalia unapata kuna kajino kana gami na kaka white, alafu jino inatokea. Ushaijiuliza pahali hiyo jino huwa inatoka? Ushaijiuliza nywele huwa inatoka wapi? Oh, wapendwa, mngejua Mungu ni nani kwa maisha yetu. Tungejua Mungu ni nani na ni nani na ambaye anatuhifadhi, tunainua mikono yetu. Nataka tushangilie Mungu. Oh, na hatuwezi shangilia Mungu kama tumeketi. Kwa hivyo kama umeketi tusimame. Nataka tushangilie Mungu. Huyu Mungu ambaye amekufanya siku ya leo ukakuwa umesimama mahali umesimama, lakini huyuko hospitali. Mochari hazijajaa. Hata hii dunia, hebu imagine hii dunia, hebu imagine venye ni kubwa sana na 6x4 yako haiwezi tosha. Lakini amefanya siku ya leo ukuwe uhai, kumaanisha hajamalizana na wewe. Mko tayari tupige Bwana Yesu makofi? Ni juga ũngĩmenya Ngai ndo. Hebu tayarisha mikono yako vizuri. Inua mikono yako mbele za Bwana vizuri. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana? Shangilia Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. We worship you Lord. We worship you Lord. We worship you Lord. Ni asante Bwana Yesu. Ni asante Bwana. We worship you Lord. Ni asante Bwana kwa neema yako mfalme. Ingalikuwa sio wewe, siku ya leo hatungekuwa hai.
Ingekuwa Bwana umemalizana nasi siku ya leo, wengine tungekuwa hospitali, wengine tungekuwa kwa mochari, wengine hata tungekuwa tumezikwa. Mfalme, hujamalizana nasi. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Wewe waweza, wewe Inua mikono yako, ambia Bwana anaweza.
Waweza, wewe waweza,
Inua mikono yako tuabudu Bwana. Wewe waweza, wewe watosha, wewe watosha, wewe watosha, wewe watosha. Asante Yesu, asante. Ni asante Yesu, ni asante Yesu kwa fadhili zako.
Yesu, asante Yesu,
Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante.
asante.
Fungua kinywa chako uambie Yesu ni asante. Ambia Bwana ni asante ya dhuhuri ya leo. Kwa kuwa mahali umesimama ni mkono wa Bwana. Kwa kuwa umeingia katika nyumba ya Bwana imegharimu mkono wake. Oh, fungua kinywa chako mpendwa wa Mungu. Ambia Bwana ni asante. Inua Bwana dhuhuri ya leo. Ambia Yesu anaweza. Mwambie unakubali ya kwamba na unajua ya kwamba yeye ni mkuu katika maisha yako. Unatambua ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yako. Sio kwa nguvu zetu, hatuishi kwa nguvu zetu, hatujafika hapa kwa nguvu zetu, lakini ni mkono wa Bwana. Pahali Bwana amekutoa, ungekufa mapema. Kama ni wanadamu wangeulizwa, ungekufa mapema. Kama ni adui walikuwa wanaulizwa, ungeisha kitambo. Lakini ni Mungu ambaye amefanya usimame na akakutia nguvu na akakuweka wakfu wa kuingia katika nyumba yake. Hatuchukulii hilo jambo kama kawaida, lakini ni mkono wa Bwana umegharimika. Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante. We don't take your grace for granted. We don't take your grace for granted. Bwana, tunatambua ni ukuu wako, tunatambua ni kwa neema tu, sio kwamba sio sisi sio wazuri, lakini ni kwa neema tu. Ribabori mahanda yandabozi kataya yandabozi mahanda kai ni ũndũ wa wega waku. Ni kwa neema yako Mfalme, ni kwa neema yako Rabi, tuko hapa siku ya leo. Na unahitaji katika moyo wako, katika maisha yako. Ambia Bwana unamuhitaji. Lord, we need you Lord. How we need you Lord. Tunakuhitaji kwa maisha yetu Jehova, katika mioyo yetu Mfalme, tunakuhitaji. How excellent is your name, my God. Uinuliwe na uhimidiwe Mwokozi. Tunakuhitaji kila saa, tunakuhitaji kila dakika, tunakuhitaji zaidi ya jana, tunakuhitaji zaidi Bwana. How we need you Lord. Ni asante Bwana, uinuliwe na uhimidiwe.
Maana wewe unaweza na wewe unatosha. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na tunaamini. Tuseme amen iliyo na nguvu. Semeni amen iliyo na nguvu. Wapi makofi kwa Yesu? Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Msalimie vizuri, msalimie vizuri, msalimie na umpeka smile. Pengine kutoka wakati aliingia katika nyumba ya Bwana hajapata mtu wa kumkaribisha na kusalimia. Mwambie neighbor, tubarikiwe pamoja. Tunaweza keti, na unapokalia hicho kiti, Mungu akutane na mahitaji yako. In Jesus name. Hallelujah. Tupigie Pastor Ann makofi. Pastor Ann, ndaigua ũguo ũmenye ũguo mahũra rũhĩ nĩguo makwendete. Amen. Tupigie our senior pastor Ndirangu makofi mazuri. In his absentia. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Amen, amen. Sasa situkaribishe hao wenye wanatuangalia online, tuwapigie makofi mazuri na tuwakaribishe sana online viewers and online washirikas. Karibuni sana katika neno la siku la leo. Tubarikiwe pamoja. Amen. Haleluya. Mko salama? Mimi na mimi niko salama, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Neema ya Bwana yanitosha. Amen. Mimi hata ikasemekana makanisa yamefungwa, hata ikuwe kuanzia sasa hakuna kuingia katika nyumba ya Mungu, mimi siwezi toka kwa Mungu. Haleluya. Praise the name of the living God. Kwa Ngai ni kwega. Haleluya. Naitwa Pastor Jose, nimeokoka. Yesu ni Bwana na neema ya Mungu yanitosha. Amen. Ni kwa neema ya Mungu nimeokoka, na ni kwa neema ya Mungu ameniwezesha kusimama hapa siku ya leo, ndiposa tugawane neno na nyinyi. Amen. Niko na mke wangu, alikuwa amesalimiana akasema naitwa Jane Jose, kwa hivyo na mimi naitwa Jose Jane. Amen. Yesu ni Bwana. My theme today, nataka kuongea kuhusu walking by the Spirit of God, na ninajua tutabarikiwa pamoja, kwa sababu mkibarikiwa pia mimi nitabarikiwa pale, na pia mimi sitaachwa nje mkibarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo jitayarishe vizuri, tubarikiwe pamoja. Walking by the Spirit of God, na tutasoma pale Romans chapter 8, Romans chapter 8 kuanzia mstari wa kwanza. Hata kama our senior pastor ameenda, I take this opportunity kumshukuru sana kwa maana amenipea this opportunity. Mungu ambariki na mzidishie neema. Semeni amen. Huwa tunaombea pastor? Huwa tunaombea pastor? Tunaombeaga pastor? Kabisa. Romans chapter 8 from verse 1, niweke na KJV, King James Version. Inasema ya kwamba there is therefore now no condemnation to them which are in Jesus Christ, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Verse 2, for the law of the Spirit of Christ in, sorry, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son In the likeness of sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. For to be carnally minded is death, but to be spiritual minded is life and peace. 7. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. 8. So then they that are in the flesh cannot please God. But ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwells in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. 10. And if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the Spirit of life because of righteousness. Jehovah God, everlasting Father, thank you for your word. Mfalme wa ajabu, tunapoenda kusikia neno lako, how we pray, Lord, give us revelation from above, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Tufungue masikio yetu na tufungue mioyo yetu, ndiposa neno lako lipate nafasi. Nami mfalme mwema, nitumie kama chombo cha kupeana neno lako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Praise the name of the living God. Neno la Bwana limesema vizuri ya kwamba, na Kiswahili inasema vizuri, inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Praise the name of the living God. Nitajaribu kukimbia kidogo kwa ajili ya masaa, na Mungu atatubariki. Siku ya leo ninataka kunena kuhusu walking by the Spirit of God. Ni kumaanisha nini? Kusema kutembea kwa Roho wa Mungu ni kumaanisha ya kwamba hutembei kulingana na vile wewe unavyotaka, wala hutembei kulingana na vile mwili wako unakuelekeza. Praise the name of the living God. Watu wengi unapata ya kwamba kuna watu wanatembea sio kulingana na vile Mungu ama kulingana na vile Roho wa Mungu anawaagiza watembee, mbali wanatembea kulingana na mawazo yao na kulingana na vile mwili wao unawaongoza. Ndio maana unapata ya kwamba watu wengi, unasikia mtu anasema ya kwamba mimi nilianguka. Ni kwa nini ulianguka? Ni kwa nini ulibackslide? Ni kwa sababu ulikosa kutembea na Roho wa Mungu, ukaanza kutembea na mambo yako na mambo ya ulimwengu na mambo ya marafiki. Praise the name of the living God. Wakati itafika kama hapo, mambo mengi sana yatatokea. Kwa sababu gani? Yatatokea kwa maana kila wakati uendapo kulingana na Roho wa Mungu na kulingana na vile Roho anakuelekeza, kuna mambo huwezi ukapatana nayo. Praise the name of the living God. Wakati mwingine nilikaa hivi nikajiuliza, mtu na ambaye anatembea kwa Roho wa Mungu ama mtu yule anatembea kwa mapenzi ya Roho wa Mungu hujulikana namna gani? Ama ni mambo magani mtu na ambaye anatembea kwa roho kulingana na Roho wa Mungu ako nayo? Praise the name of the living God. Wacha niulize swali. Ukitokea hapa kwa barabara mpate mtu anavunja nyumba ya wenyewe, Obvious, huyo hata bila kuambiwa utajua hapa hakuna roho wa Mungu, kwa maana roho wa Mungu hawezi kuelekeza katika kile kitendo. Kuna matendo na ambayo unaweza kuwa unafanya tukose kuona Mungu ndani yako, tuanze kuona mambo mengine. Nasikiza nikwambie, usipokubalisha, usipotembea na roho wa Mungu, inamaanisha basi kuna roho ingine umefungulia mlango, ingia ndani yako, mtembee pamoja. Praise the name of the living God. So kama mtu sio wa Mungu ni wa Praise the name of the living God. Sikiza nikwambie, saizi ni kumaanisha kama sipendi Mungu, niseme saizi nikuwe sipendi Mungu, ni kumaanisha kama sipendi Mungu, kuna kitu kingine napenda na hakuna kitu kingine kama sio Mungu ni shetani. Praise the name of the living God. So kama sitembei kulingana na vile roho wa Mungu anataka, basi ninatembea kulingana na vile mapenzi ya shetani anataka nitembee. Praise the name of the living God. Ndio maana unapata ya kwamba kwa Mungu ananiambia ya kwamba walk the righteousness, lakini upande huu mwingine wa shetani, ukiwa kwa shetani unatembea na mambo yako unapata, yani mwili wako tu unakuelekeza katika dhambi. Praise the name of the living God. Whoever walks by not the Spirit of God but by the flesh, mambo yale huwa anafanya ni mambo na ambayo huwa hayaleti utukufu katika nyumba ya Bwana. Na hakuna wakati mtu na ambaye hatembei kulingana na Roho wa Mungu ataleta utukufu katika ufalme wa Mungu. Praise the name of the living God. Asubuhi wenye tulikuwa tumefika, tulisema ya kwamba kitu na ambacho kinazuia mapenzi ya Mungu yafikie kwetu ama dhabihu zetu zifikie Mungu, kuna yale mambo kadhaa tuliangalia na ambayo yanaongozwa na mwili na shetani. Praise the name of the living God. Kwa sababu kama uko na wivu, hapo hakuna Mungu. Kama hakuna mapenzi yako kwa huyo mwingine, kama ukiangalia huyo mwingine umekaanisha pamoja na yeye, unasikia kama unaweza tapika, ni heri utapika hiyo roho mbaya ikutoke, kwa maana usipotapika wewe hakuna wakati utatembea kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise the name of the living God. Ukitaka kujua ya kwamba unatembea na Roho wa Mungu, the greatest commandment ni ya kwamba love your neighbor as you love. Kama hakuna wakati utapenda huyo jirani yako na ambaye mmekaanisha pamoja naye, basi ujue ya kwamba hakuna Roho wa Mungu ndani yako. Praise the name of the living God. Kwa maana Mungu ni upendo. Hata kama hutapenda huyo jirani yako, hutapenda huyo mwingine mko pamoja na yeye. Hata ukifanya mambo gani kwa nyumba ya Mungu, hatutaona huyo Mungu. Sisi tutaona hiyo chuki ulio nayo. Kwa hivyo tutaona shetani ndani yako badala ya tuone Mungu. Every time unaposimama, every time unapotembea, tunafaa kuona Mungu na ambaye aliye ndani yako. Praise the name of the living God. Tunafaa kuona Mungu ndani yako. Kwa sababu gani? Matendo yako, maneno yako, kutembea kwako, kukaa kwako, kuna Mungu ndani. Ukisimama mbele ya watu hivi, usimame vizuri, hao watu wanafaa kuona Mungu ndani yako. Hata kama hujatamka neno, kutembea tu, watu wanasema na yule ndugu, yule dada anatembea kama mtu na ambaye ameokoka. Ni kwa nini mtu akisimama unaanza kusema Ngai onoyo no muhonoku? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna pahali yeye na Roho wa Bwana wanakaa kupoteanwa. Pengine ulipata akifanya kitendo fulani, ama ulipata akiwa katika kona mbaya, ama alinena jambo ama akafanya kitu ukakosa kuona Mungu ndani yake. Haleluya. Sijui kama wewe ukisimama tunaweza ona Mungu ndani yako. Sijui kama pahali unatembea, wale ambao walikuwa hapa siku ya jana wakati askofu walikuwa wanatufundisha leader seminar. Kuna mambo mengi sana tuliambiwa siku ya jana. Mtu na ambaye anatembea na Roho wa Mungu, kuna kitu pasi huwa anasema, mtu na ambaye anatembea na Roho wa Mungu akienda tutajua yule ni kuenda anaenda, akikuja tutajua anakuja.
Lakini huwezi niambia uko na roho wa Mungu, unatembea na roho wa Mungu, na hata ukitembea hatuwezi jua ukienda na ukikuja. Haleluya. Kutembea kulingana ama kutembea na mapenzi ya roho wa Mungu, kuna mambo mtu hakuangi nayo. Haleluya. Huwezi niambia umelala ukifikiria vile na ambavyo utatenda mabaya, alafu uniambie uko na roho wa Mungu. Praise the name of the living God. Roho wa Mungu huwa hakuji kwa njia hiyo. Haleluya. Mwili, niwaambie kitu moja. Maombi ni rahisi ukiisikia, lakini ni ngumu ukiitimiza. Kwa sababu gani? Sio mapenzi ya mwili kuomba. I remember wakati tulikuwa 21 days of fasting, majaribu yalikuwa yanakujia watu wengi sana. Praise the name of the living God. Kama mimi nilienda nikadungwa na nyuki hiyo siku, na nikaenda nikapewa dawa. Daktari ananiuliza vizuri, hizi dawa usikunywe kama hujakula. Ndenda muigue ũrĩa ngomokaga. Hizi dawa usikunywe kabla hujakula. Ananiuliza umekula? Namwambia ndio. Na sio wiki ya kwanza, tuko wiki ya pili, na ninamwambia nimekula. Ananiuliza vizuri, uko na uhakika umekula? Namwambia ndio. Ananiambia umeshiba vizuri? Namwambia niko sawa, nimekula kabisa. Ambua meza hiyo. Sasa nikaambia Mungu, sasa yale ulikuwa sasa ufanye hata saizi utende. Sasa ameniuliza mara ngapi kama nimekula, na akaniambia vizuri, kama hujakula usifanye nini. Mimi nikakunywa dawa. Kwa bahati ya Mungu tukapatana na Mr. Kamau akiwa na pasi pale stage. Acha nikwambie, nilikuwa nasikia kama mtu na ambaye ameisha grease kwa miguu. Nasikia hivi mpaka nawaambia, ai, ndireigua ta ngũrĩa. Wananiambia ai, kazana. Nawaambia nyinyi mnaniambia nikazane venye nasikia. Waniambia tufanye hivi basi tuingie tukununulie chai. Nawaambia hapana, masaa ya kukunywa chai haijafika. My friend, wacha nikwambie, niling'ang'ana, nikang'ang'ana. Dakika mwisho ilibidi nitamke niseme naona niaga nĩngũrĩa. Kwa sababu gani? Mapenzi ya huu mwili si kufanya kulingana na roho wa Mungu. Mapenzi ya huu mwili ukiulizwa ni kuweka pizza. Alafu sasa unajua uzuri wa mwili, mwili huu unaitisha kanyama, unaitisha pizza, na after umeiweka bado inasema sitaki, inatoa. Kwa hivyo sasa mimi nilikuwa pale nasema mwili nikikuuliza utasema niende nikule lunch. Nikikula lunch nikikaa utaniambia tena nataka soda. Alafu upoteze pesa zangu juu utatoa. Hapana. Praise the name of the living God. Mapenzi ya mwili na mapenzi ya roho ni tofauti. Haleluya. Sasa mtu ataniuliza, Pastor, sasa nitajuaje mtu na kama ninatembea kulingana na roho wa Mungu ama na mwili? Na mimi nikwambie hivi, if you dwell, nakumbuka kuna wakati pastor alihubiri akatuambia we should dwell in the house of the Lord, in the presence of the Lord. Si kutembea, kudwell ni kukaa. Unaona sasa kama venye umekaa, we hujatembea, ndio maana unasikiaga tunaulizaga kuna mgeni, kwa sababu unafaa kudwell. Tukae katika Yesu. Na ukikaa katika Yesu, kuna mambo haiwezi kupata. Kuna wakati nilijiuliza although sikuambia mtu, hata my wife sikumuuliza. Nikajiuliza, mtu fulani na ambaye ananijua akiitishwa mtu na ambaye ameokoka kabisa, mtu na ambaye ameokoka kweli kweli, atasema nimeokoka ama atasema namna gani?
Praise the name of the living God. Kama juzi kuna kesi imetupata tukiwa na pastor pale ambapo huwa tunakuwa kazini. Na okay, ukiingia soko inakuwa na department tofauti tofauti. So kuna wale wanabeba beba beba, kuna watu wa boda, kuna wenye wanauza nyanya, kitunguu, hivyo. Sasa kukakuwa kuna watu wanainukia pahali tunabebea. Pahali tunabebea kuna kuanga na mapasta watatu. So hiyo ndio ile wakakuwa wamedeal na hiyo kesi, kwa sababu mimi ni vice chairman pale na yeye pastor ni secretary. Wakakuwa members wamedeal na hiyo kesi, lakini hiyo kesi imefika to an extent, inaenda tu venye wana kesi inakuwa worse, venye wanajaribu kukesi inakuwa worse. So venye nilikuja nikakuja nikaambua pastor, sasa pale kitu 1 2 imetendeka. Akasema ni sawa, let me deal with it. Mimi nilienda nikawa alikuwa ni jamaa fulani, nikaenda sasa nikadeal na hiyo kesi na nikamwambia, unaona venye nimekuja hapa, usi expect kuna mtu mwingine atakuja kudeal na hii kesi. Venye nimekuja, na nilienda sana nilikuwa nimenyenyekea juu sasa nilienda kwa upole sana, kwa sababu kazi ya wachungaji sio kulaani, ni kubariki. Kwa hivyo hata wewe umeokoka, ukitafuta decision ama ukisuluhisha jambo, usiwahi kuwa na makasiriko. Wakati utakuwa na makasiriko, kitu na ambacho huwa unaachilia either ni baraka ama laana. So nilikuwa naangalia sana. So nikakesi ile kesi, alafu nikaona hii kesi haijakuwa sawa. Tukaenda kwa chairman ule ambaye sasa chairman wa soko. Nikamwambia venye maneno iko, venye maneno iko, venye maneno iko. Alafu hiyo siku pastor na yeye bado wakakuja, tukaendelea na ile kesi. And kuna kitu moja niliambia pasi. Nikamwambia pasi, unajua nini? Hii si shida ya stage, hii ni vita. Nilienda nikaambia members kusikuwa na mtu mwingine ataongea kuhusu hiyo story. Yule Mungu na ambaye tunatumikia, mimi na pastor, atafanya mambo yake. Hiyo story muachane nayo. Wiki moja kabla haijaisha, among wale watu walikuwa wanatuinukia, akaiba pikipiki. Hao tu wenye walikuwa wanatuinukia, akaenda akashikiwa na huku. Wiki haikuisha, it was on Wednesday. Hiyo kesi tukaideal Wednesday, Thursday, Saturday akaingiwa na roho mbaya. Let me tell you, on Monday morning nilikuwa napata ripoti, jamaa wako alishikwa, akapigwa, akachomwa, akakufa. Praise the name of the living. Tena Mungu ni kama sikuwa nimekuachia hii kesi alafu ufanye mambo kama hiyo. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu gani? Kila wakati ukitembea kulingana na roho wa Mungu, kuna mambo Mungu atakuwa anajipigania mwenyewe. Wacha nikwambie, kuna mtu anaweza kuinukia kwa sababu huwa anakuangalia, anaona kamama, kamzee, kakijana, si ni haka tu kamtoto, akuachana nako. Kuna mtu huwa anakuinukia kwa sababu amekudharau kwa kukuona, lakini wakati amekudharau, Mungu anasimama mbele yako. Si unatembea kulingana na roho wa Mungu? Mungu anasimama mbele yako, anakuambia kaa nyuma yangu. Praise the name of the living God. Wakati Mungu amekwambia kaa nyuma yangu, sasa unaona vita ikipiganwa vizuri. Haleluya. Unaona hata wewe unasema hakika kama ni mimi ningekuwa napigana singepigana hivyo. Yaani vita inapiganwa, unasikia kama utaenda umwambie sasa Mungu acha ifike hapo. We kaa nyuma yangu. Praise the name of the living God. Wacha nikwambie, tulipiganiwa na ile njia hatukuwahi fikiria tutapiganiwa. Saa hizi ukienda pahali ulize ako wapi pastor, wanasema kuna mapasta wako pale pale kwa boda hapo hapo, kuna wachungaji wako hapo. Sikiza nikwambie, imefika to an extent wanakuja kutuuliza, na sasa niulize, mnaona aje? Hata kitu haituhusu, mnaonelea aje? Kwa sababu gani? Mungu Vile na ambavyo tunatembea na Mungu, ilifika pahali Mungu akataka kuonyesha ya kwamba hakika wanatembea na mimi. Praise the name of the living God. Unajua wakati mwingine kuna mambo unayangalia hivi unaona hii. Kuna mtu na ambaye anatembea vizuri na Mungu, akiwa amelala, Roho wa Mungu huwa anaelekeza mtu hata ukiwa umelala. Huyo mtu anaanza kupata maono, anapata maono ukiwa mahali hapa, ukienda hivi, mambo yako yako hapa, baraka zako ziko pale. Mtu na ambaye anatembea na roho, yule na ambaye hatembei na roho, akilala hivi anaanza kuota, anaona kaburi, anaanza kuona jeneza imekuja, anaamka akiwa amesema shindwe, shindwe, shindwe pepo, shindwe shaitani, shindwe. Haleluya. Lakini ukikaa vizuri, hebu niekee verse 5 alafu niekee kwa Kikuyu Bible. Ukikaa vizuri, utembee na Roho wa Mungu, anakuonyesha hata mambo na ambayo hukuwahi dhania. Mungu anakuonyesha vizuri hata ni nani anakupangia mabaya, hata ni nani anapanga kuisha kwako, hata ni nani anapanga vile na ambavyo unaweza kufa. Angalia hapa, andũ arĩa matũraga kũringana na mwĩrĩ ũyũ wĩhagia, meciragia o maũndũ marĩa mwĩrĩ ũcio wendaga. Sikiza kwanza tufikishe hapo. Kama wewe hutembei na Roho wa Mungu, unaanza kufikiria mambo na ambayo mwili hutaka. Unaanza kuota ukikula vizuri minofu. Unaanza kuota vizuri ukiwa umekaa pahali na unapata mambo na ambayo huwa unataka, lakini sio mambo yanaletea Mungu utukufu. No arĩa matũraga kũringana na roho meciragia o maũndũ marĩa mendagwo nĩ roho. Kutembea kulingana na roho ni kumaanisha ya kwamba mambo na ambayo yatakuja kwa mawazo yako ni kulingana na yale mambo roho huwa anataka. Sijui kama mshaikaanisha na mtu, mumeingia kwa gari vizuri, mkisafiri, si kuna pahali unakuanga pengine umesinzia, mawazo ya mtu inaanza kumwambia kai, gari ĩno ĩngĩgwa, ĩtũngĩgũthana. Sijui kama mshaikaanisha na mtu kama huyo. Yaani dereva tu akiguza brakes na ni bump ilikuwa pale, ama ni gari ingine imesimama, anaamka anasema shindwe, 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 shindwe. Kwa sababu gani? Mawazo yake hakuwa anawaza mambo ya roho. Praise the name of the living God. Mimi tukikanisha na mtu kama huyo, mimi naamkaga namwambia ni nini? Shindwe, shindwe, ni nini? Mambo baya hii. Haleluya. Kwa sababu gani? Huyo mtu anafikiria mambo na ambayo huwa inapata mwili. One, mtu anafikiria kukufa, anafikiria mambo mabaya. Hakuna wakati atasimama anene uzima ama aongee uhai kwa kinywa chake. Praise the name of the living God. Nataka tuangalie benefits of walking by the Spirit of God. Benefit ya kwanza, tupeleke verse 1. Ya kwanza, no condemnation. Kumaanisha nini? Mtu yeyote na ambaye anatembea kulingana na Roho wa Mungu, huyo mtu hakuna dhambi ama hakuna kitu na ambacho katika judgment inaweza mjia.
Praise the name of the living God. Kwa sababu gani? Huyo mtu anaishi maisha matakatifu. Huyo mtu anatenda mambo kulingana na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kuelekeza katika dhambi. Roho wa Mungu hawezi kuelekeza katika majuto. Ukiwahi fanya kitu alafu baadaye ukuje kujuta, ujue ya kwamba hiyo kitu ulifanya hakukukuwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Roho wa Mungu hawezi kupeleka katika majuto. Ati umefanya kitu alafu unaanza kujiuliza, I wish I knew. Roho wa Mungu hanaga I wish I knew. So ukifanya kitu upate una majuto baadaye, jua ya kwamba ulifanya kulingana na wewe. Agocwo Ngai, agocwo Mwathani, ainĩrwo mũthamaki. Ukifanya kitu na upate umejuta baadaye, ujue hapo hakuna Mungu ama Roho wa Mungu hakuwa pamoja na wewe, ulikuwa on your own. Haleluya. Ndio maana unapatanga mtu anafanya kitu, baada ya siku mbili anaanza kusema, Ngai niĩ waithiege niko nĩ ndĩroĩ mama mama tori igũrũ rĩtũraga muoyo ingĩretekerire. Kwa sababu gani? Alijiongoza yeye na mwili wake mwenyewe. Haleluya. In everything you will do, na upate una majuto, hakuna Roho wa Mungu alikuongoza. Ainĩrwo Ngai. Sasa mnaanza kuuliza, sasa pasi aje? Ni kumaanisha nini? Before doing anything else, ama kabla hujafanya kitu kwa maisha yako, always consult the spirit. Uulize gacĩra gaka ndĩrenda kũgera rĩ, gagũkorwo kahana atĩa? Roho atakuelekeza. Si unatembea na Roho, atakwambia pita hapa. Ukienda kuingia kwa mtego, anakuambia hapana, usiingie hapo, hiyo ni mtego, pita upande huu mwingine. Ni mara ngapi umejipata umeingia pahali na ukaanza majuto? Ni mara ngapi ujipata umetembea unaingia kwa shida, kwa maana hukukubali kuongozwa na kutembea na Roho wa Mungu? Haleluya. Na mimi siuzi uoga. I'm not selling fear. Praise the name of the living God. Mtu na ambaye anatembea na Roho wa Mungu, hakuna hukumu kwake. Praise the name of the living God. Kwa sababu gani? Kila mara akigeuka, Roho anamwambia usigeuke, geuka upande huu mwingine. Point number 2, benefit. You shall live. You shall live. Utaishi. Verse 13. Praise the name of the living God. Utaishi. For if you live after the flesh, you shall die. Ukikaa kulingana na mwili, utazima. Praise the name of the living God. Ukikaa kulingana na vile mwili unataka, kuzima naye utazima. Utazima kwa nini? Hakuna wakati mwili utakwambia wacha tuombe. Hakuna wakati mwili utakwambia ingia katika nyumba ya Bwana. Hakuna wakati mwili utakwambia sasa ni wakati wa kutafuta Mungu. Hakuna. Haleluya. Kama wewe ni mudada, wengi ndio unapatanga tu, kila mtu akigeuka anasema Ngai ko tangĩndehera gĩciponyo. Hakuna Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mwili unakuongoza. Haleluya.
Anaenda hivi anasema, kwani masponyo wenye wanatafutaga watu kwani wako wapi? Mimi huwa hawanipati. Kama unatembea na Roho wa Mungu hawezi kupata. Hawezi. Utaishi kung'ang'ana na hutapata, kwa sababu wewe ukitembea kulingana na Roho, Roho kuna mambo hawezi kuelekeza. Sisi na sisi tukitembea unaanza kuuliza, kwani kigari kikubwa kiwezi kuja kisimame, alafu kioo iteremshwe uone kama mtu kamevaa ding'ang'a akuulize, you young man, uko na mtu? Hauwezi. Praise the name of the living God. It can't happen kwa sababu unatembea kulingana na Roho wa Mungu. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, you shall. Ukikaa kinyume na mapenzi ya mwili utaishi. Nikwambie kwa njia gani? Mtu na ambaye anatembea kwa na Roho wa Mungu hawezi piga umaraya, si ndio? Kwa hivyo magonjwa na ambayo huwa yanakuja kupitia hizo njia hawezi kakupata. Praise the name of the living God. Huwezi pata HIV, huwezi pata gonorrhea, huwezi pata syphilis. Hizo magonjwa zote hakuna hata moja unaweza pata. Si kuna wakati wanasemaga sijui cholesterol ikikuwa mingi kwa mwili sijui unapata kansa sijui nini. Wakati cholesterol inaenda kukua mingi, Roho wa Bwana anakusisitiza enda fasting, enda tu fasting. Wakati umeingia fasting, yale mafuta yote yanatumika. Praise the name of the living God. Lakini kama unaishi kulingana na mwili, wewe ni kuweka tu, wewe ni kuweka tu, ukiweka inatoka, ukiweka inatoka. Wewe utaishi tu kuweka, utaishi tu kuweka. My friend, utakufa tukuzike na tukusahau. Pastor ni urendia guoya. Acha. Bwana, ni Biblia. For if you live after the flesh, ukikaa kulingana na huu mwili utaenda. Ukitaka kukaa vizuri, maisha yakuwe mzuri kwako, tembea na Roho wa Mungu, utaishi. Praise the name of the living God. Ainĩrwo Ngai, agocwo, agocwo mũthamaki, agocwo Ngai. We become the sons of God. Verse 14. Tukitembea kulingana na Roho wa Mungu, tutakuwa wana wa Mungu. Hallelujah. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Hallelujah. Ukitembea kulingana na Roho wa Mungu, mimi na wewe ni watoto wa Mungu. So that means kama wewe hutembei na Roho wa Mungu, sikumaanisha wewe sio wa Mungu. Na huwezi kuwa wewe sio wa Mungu na ukuwe wewe sio wa shetani. So ni either uchague ukuwe wa Mungu ama ukuwe wa shetani. Haleluya. Sasa mnaanza kuuliza mtu wa shetani ukaa namna gani? Hakuna alama. Hakuna alama ati nitakuja niseme Pamela ni wa shetani. Hakuna alama na wewe wa Ngai. Hakuna alama. Na tutajua namna gani? One, huyo mtu akisimama maneno yake anaongea namna gani? Unajua kuna mtu anaweza fungua mdomo hata wewe ufunge mpaka masikio usisikie. Haleluya. Si ati unafunga juu anavunda mdomo, hapana. Funika masikio usisikie kile na ambacho wanasema. Majina zote zinaanza na N za Kikuyu. Kama mwingine tunakuwa na yeye pale. Hata mimi wakati mwingine namwangalia namuuliza Ngai. Ayoratiganire na Ngai. Praise the name of the living God. Anakuita jina inaanza na F zote zenye anajua.
Yani hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwa mdomo. Katika mienendo yake hakuna kitu kizuri unaweza ona pale. Haleluya. Hivyo ndo tunaanza kujua huyo. Hata ukisema useme nimeokoka Yesu ni Bwana, andũ methaga ũhonokio ũguo na gabiro ũguo wanaikosa. Sijui kama ushaiona mtu amesema jambo ama amefanya jambo, alafu unampata pahali akisema Yesu ni Bwana, hata wewe unaangalia mpaka ujigogagogage hivi uone kama umelala. Yaani unajigoga uamke kama umelala, mpaka unajichuna uone kabisa kabisa uko sawa. Kwa sababu gani? Vile na ambavyo huwa unasikia na vile na ambavyo huwa umeona, umesikia tofauti. Hallelujah. Benefit number 4. You get wisdom, others and knowledge. Exodus 31:3. Exodus 31 verse 3. You get wisdom, understanding and knowledge. Inaweza kuwa wewe hujasoma sana, lakini kulingana na vile umetembea na Roho wa Mungu, mambo zingine hata unafanya zaidi ya yule ambaye amesoma. Praise the name of the living God. And I have filled him with the Spirit of God in wisdom and in understanding and in knowledge and in all manner of workmanship. Praise the name of the living God. Kwa maana umejazwa na unatembea na Roho, unapata wisdom, understanding and knowledge. Sikiza nikwambie, saizi hata kama mimi sijasoma sana, no ndikirio muthomu hanini, no ti muno. Naamini watu na ambao wako na PhD wanaweza keti niwazungumzie mimi ndimarĩrie ũguo na ndimahe kiugo na mahonoke na ngiuma hau mauge na ũcio pastor nĩ aria, lakini sijasoma kama wao, hata sina degree, lakini najua ya kwamba Mungu ananijaza kwa sababu ninatembea na Roho Mtakatifu. Haleluya. Jana assistant bishop kuna kitu alituambia. Kuna kitu alituambia. Oh, ni bishop alisema ati kuna mtu anaweza ambiwa wewe ni wewe utaongea kwa niaba ya wamama. Wamama waanze kuulizana, "Oi, leo no wetho." Kwa sababu gani? Hata kama ako na masters, hata kama ako na PhD na hana Roho Mtakatifu wa Mungu, bure kabisa. Kwa sababu gani? Yeye kitu na ambacho amegain ni cha hapa hapa duniani. Lakini sisi wale ni wa ufalme wa Mungu tunapewa wisdom, tunapewa understanding na hekima na knowledge. Knowledge ndio hekima ya kujua mambo hata yale na ambayo hatujasoma tunajua. Nikuulize swali, kuna mtu ameenda amesoma kitu huwa inaitwa business management, ako pengine na masters. Huyo mtu huwa ana run biashara kulingana na masomo. Mimi na wewe tunafanya biashara, mimi na wewe sisi hatujasoma hivyo, hata hatuna hiyo course, hata hatujawahi panga kusoma hiyo course, lakini tuna run biashara. Hata mtu akikuja anauliza, we giki wathomeire kũ? Sio sisi, mwalimu mkuu ni anatufunza na ambaye ni Roho wa Bwana. Haleluya. Kuna watu wamesomea deco kama hii. Mtu amesomea decoration, alienda shule akasoma kupiga deco. Huyo mtu hata kwako ukimuuliza nataka kufanya harusi, jamaa anaanza kukuhesabia marangi mpaka zingine hujawahi sikia.
Deco, anakupigia deco marangi zingine hata hujawahi sikia. Wewe unajua tu green. Oh, unajua tu green ni green kama mimi na wengine hapa tunajua green ni green, lakini jamaa anakupea marangi zingine, sijui jago green, nakwambia ingine sijui inaitwa nini, anataja marangi kama 15 za green juu amesoma deco. Wewe hujasoma, lakini Mungu anakufunza. Roho wa Mungu anakuwa mwalimu, anakufunza, unapiga deco. Hata yeye akikuja anauliza, nani amepiga hii? Hii deco hii nani amepiga? I'm very sure kuna mtu anaweza ingia aulize, nataka niulize hii deco hii nani amepiga hii? Unajua kwanza mtu na ambaye unajua amesomea kitu akikuja akuulize kwanza, mtu asemangi unaonaga kukosea, anauliza nani amepiga hii. Kwanza badala ya kujibu tunaulizanga kwa nini? Hata wakati mwingine unasikia kama utamwambia ni kama hayuko, ni kama alienda, ndio kama ni makosa isikuanguki. Alafu anakuambia hiyo deco it's awesome. Sasa unaanza kusema ni ithuĩ, ni sisi. Lakini huko umesema kwa nini? Unajua huyu mtu amesomea hiyo kitu. Praise the name of the living God. Haya. Wakati tumepeleka mtoto shule, huwa huyo mtoto tumempelekea mwalimu na tukehokera mwalimu ciana tondu ni athomete na ni mwalimu. That is experience. Hallelujah. Lakini ndio wazazi walee mtoto atoke kutoka pale day one mpaka afike miaka 3 ya kwenda shule, nani amekuwa mwalimu? Wewe ũraingĩra kĩrathi gĩa gũthoma ũtuĩke mwalimu. Au umelea mtoto vizuri na umemfunza, ameanza, umemfunza, unamwambia huyu anaitwa mama. Unamfunza, unamwambia huyu anaitwa baba. Unamfunza, unamwambia kitu fulani, hii inaitwa hii. Lakini swali ni moja, wewe ushaingia shule, ushaingia darasa, ukuwe mwalimu, na ulijulia wapi kufunza mtoto? Si walimu unajua ni professional, na ndio maana hata unasemanga shule fulani mimi siwezi peleka mtoto wangu, sionangi kukiwa sawa. Unatafuta pahali unaona kama kuna walimu wa class. I remember hata tukiwa high school tulikuwa tunaishi kuambiwa wenye tulimalizia, kwa sababu mimi nilianza na boarding nikamaliza na day school. Tulikuwa tunaishi kuambiwa, unaona walimu wenye wanawafunza hapa ndio wanafunzanga Alliance na Nyeri High. Tunaulizwa ni kwa nini nyinyi hampiti? Lakini sasa hiyo si yenye ilikuwa shida. Sisi tulikuwa tunaishi kuona kama wenye wako kule wako na experience kuliko. Lakini swali ni moja, hao wote wameenda shule. Kuna wenye wako na diploma, kuna wenye wako na degree, kuna wenye wako na masters. Wewe uko mpaka na certificate ya ualimu, na ulijulia wapi kufunza mtoto? Ni roho wa anakuelekeza. Ndũrĩ ndagĩtarĩ, no nĩ ũmenyaga ũguo wahutia kana ũguo nĩ kahiũ kauga nĩ magego. Ulijulia wapi ni meno? Ulijulia wapi? Ukiona choo yake imeanza kukua majimaji unaanza kusema hata using'ang'ane, anamea meno. Nani alikuambia? Hujaingia class ukasoma medicine, hata si clinical officer, hata si nurse, hata hospitali hujaiosha useme ati umegain knowledge, hakuna. Lakini Roho wa Mungu tumepata wisdom, understanding and knowledge ya kutembea na Roho. Ya mwisho nikimaliza, you get visions. Ezekiel 11:24. You got visions. Maono. Tena kuhusu maono, si ile huwa unaona Ezekiel 11:24. Si ile maono huwa unaona ati unaota ukiwa umefungwa miguu juu, kichwa imeinamana chini. Si maono kama hayo. Hiyo si maono.
Hiyo si maono. Haleluya. Mimi kuna pahali nilikuwa naenda kanisa, na ndio niende kwa hiyo kanisa nilikuwa ninaishi kuambia Mungu, Ngai nĩ ndĩrenda kanitha, kanitha ĩgũkorwo ĩgĩgũthathaiya na roho na ma. Haleluya. Usiku nilitolewa kwa ndoto, usiku kiroto-inĩ, nikaletwa nikafikishwa pahali, nikapigishwa kona, nikaingia ingine, nikaingia ingine, nikafika pahali nikaangaliwa turn right, nikaangalia right, nikaona haya arehe na kanitha. The following morning, hata wife sikumwambia. The following morning nilitoka pale nyumbani, nikaenda, vile tu nilikuja, vile tu niliona nikipelekwa, nikasimama pahali niliambiwa nisimame, nikaambiwa turn right, na mimi nikageuka na nikaona hakika pale kuna kanisa. Maono. Praise the name of the living God. Kuna mtu huwa anapata maono ya kuingia katika kanisa fulani na anaonyeshwa vizuri vile na ambavyo atapata mchungaji akiwa amevalia. Hiyo siku akiingia anapata mchungaji amevaa vile vile. Maono. Kuna mwingine huwa anaota, anaonyeshwa vizuri ploti yako iko pahali fulani. And I tell you, huyo mtu akiamka anaandika, niliona kwa maono my plot iko pahali fulani, na anachukua hatua, anaenda mpaka pale, anapata hiyo ploti hakika haijajengwa, haijajengwa. Wakati ataenda anunue hiyo plot, huyo mtu anaanza kukumbuka kuna maono Mungu alikuwa amenionyesha, ploti ndio hii. Praise the name of the living God. Afterwards the Spirit took me up. Kwa hivyo ukiona maono, Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anakube. Hakuna maono na ambayo huwa inatoka kwa mtu. Na maono ndio maana unapataga wakati umelala, kuna ndoto huwa zinakuja, ndoto kazuri sana, kadoto kazuri. Ukiamka unapata hiyo ndoto, hiyo ndoto inatimia. After hiyo ndoto imetimia, unaanza kuuliza watu, tulikuwa hapa lini? Wanakwambia tujai kuja. Unauliza aje? Venye nimevaa nilikuwa nimevaa hivi, na wewe tulikuwa tumekaanisha tu na nyinyi. Wanakwambia tuwezi kuja ama hatujawahi kuja. Unaanza kurudisha mawazo nyuma, unakumbuka gadho, nimekumbuka ilikuwa ni maono. Praise the name of the living God. And brought me in a vision by the Spirit of God. Kwa hivyo kila wakati ukitembea vizuri na Roho wa Mungu, kuna maono na ambayo Roho Mtakatifu wa Mungu atafanya uyaone kila wakati. Na maono, ukiwa itaka kujua maono, kuota ukiwa umeletewa kajeneza ama tumu zetu kwa hapo tunakuangalia hivi, hiyo si maono. Hey, haleluya. Maono huwa inakuja kitu mzuri. Yaani kama mimi na ambaye ninaishi kwa rentals, ukiwa umelala hivi, Mungu anakuonyesha kaploti pahali fulani, na anakuonyesha ukiwa umejenga nyumba mzuri sana ya mawe. Unaamka unaandika chini hii na hii na hii. After some years unajenga ile ile nyumba, na ukogi ukikumbuka unajenga ile ile pahali tu hapo. Unaenda unaanza sasa, unachukua kitabu. Unajua kuna kitabu ya ndoto na maono, kuna kipeluzi shwa tena shwa, unapata pahali ulikuwa umeota.
Kwanza mtu anaandikaga mpaka date na mwaka, nimeota hii na maono nimepata haya. Alafu after umekaa unaenda unapata na unakumbuka, kai ũũ nyandĩkĩte ibuku-inĩ nĩguo njakĩte. Kwa sababu gani? Umekuwa ukitembea vizuri na Roho wa Mungu. Sitaki kuuliza kama kulingana na hayo Mungu hayo mambo umekuwa ukitembea na Roho wa Mungu. Sitaki kuuliza. Jibu ni yako. Ujiulize kama umekuwa ukitembea kulingana na Roho wa Mungu ama umekuwa ukitembea kulingana na mwili. Ukiona umeingia sana katika mashida mingi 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 mingi, na uombe Mungu kabisa kabisa, na uone sio mtihani ulikuwa, ujue kuna kashida. Uende tu pale uambie Mungu leo Ngai nĩndoka. Si saizi ukitaka kwenda Nyeri, utokee pale kwa barabara, badala ya kwenda hivi urudi hivi. Aya. Ukifika pale Kiganjo kuna njia ya kuingia Nyeri na ya kwenda Karatina. Ukosea Nyeri uingie Karatina. Na uende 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 uende. Ujipate ukiwa Karatina na ulikuwa unaenda Nyeri, mtu huwa anafanya nini? Mtu huwa anapiga about turn. Ukipiga about turn unaenda unapata, nilikuwa nimepotea njia. Sio hata kwa maisha. Ukiwahi enda uone kabisa mimi na Roho wa Mungu tumepoteanwa, rudi tu. Utajua tu pahali uliangukia. Utajua tu. Utajua pahali ulitoka kwa njia. Utajua. Ukiwahi ona train imeenda vizuri kwa hiyo reli, vizuri. Inaendaga vizuri kwa sababu hiyo mguu ya reli ya train inakuanga smaku. Kwa hivyo inashikanga nini? Inashikanga hiyo reli vizuri kwa sababu ni chuma. Inaenda vizuri. Sio hata mwenye anaendesha train hata akilala yeye hanaga shida kwa sababu itaenda mpaka to destination. Praise the name of the living God. Tujishikilie Roho wa Mungu. Kama tunataka kufika our destination, kama tunataka kufika mbinguni, lazima tujishikilie Roho wa Mungu kama vile train inajishikilia kwa reli. Praise the name of the living God. Mbinguni ni mbali, ni mbali, mbinguni ni mbali sana. Haleluya. Lakini tukikaa vizuri tutafika. Wapendwa, tusimameni. Mimi kama pastor, mimi sijui kama kuna pahali umepotea njia na Roho Mtakatifu wa Mungu, sijui. Na sijui kama kuna pahali umefuata Roho Mtakatifu wa Mungu, mimi sijui. Lakini wewe mwenyewe, wewe unajua. Huwezi jidanganya, udanganye Mungu, udanganye shetani. Huwezi. Huwezi. Huwezi danganya Mungu na ujidanganye wewe na udanganye shetani. Hiyo haiwezekani. Si mtu ni anajijua. Si ni wewe umejijua kama umekuwa ukitembea vizuri na uhusiano wa Mungu? Si ni wewe unajua vizuri kama mambo na ambayo Roho wa Mungu ametusaidia tukasoma leo, kama uko nayo. Si ni wewe unajua vizuri? Mimi siwezi jua. Mimi siwezi jua kwa sababu tunapatana wewe kila Jumapili. Mungu kama atakuja siku ya Jumapili, sisi wote tutaenda mbinguni. I tell you. Kama Mungu atakuja on a Sunday, tarubeta ipigwe hivyo Sunday, sisi wote tutaenda mbinguni. Lakini mimi huwa naomba Mungu sana kama akuje kukiwa weekdays, sababu weekdays ndio mtu anakuanga akifanya yale mambo na ambayo sisi hatuoni. Praise the name of the living God. So ni wewe unajua, enda mbele za Bwana. Si ni wewe unajua pahali umekuwa ukipita, ni wewe umejua kama umekuwa ukipelekana na Roho wa Mungu. Ni wewe unajua. Siambie Bwana siku ya leo akusaidie. Ambia Bwana siku ya leo umejua ya kwamba kutembea kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Mtendo wa Mungu sisi hatujui. Mimi hata ukiniuliza unakuwa nani, mimi nakujua kama mshirika. Mimi nakujua kama brethren to the kingdom of God. Lakini siku ya leo Hata wale wanatazama online, ni nyinyi mnajua kama umekuwa mkitembea vizuri na Mungu, ambia Bwana unamuhitaji siku ya leo, akae na moyo wako, akusaidia kutembea kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anaweza yote. Inua mikono yako mbele za Bwana. Pahali umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, pahali umeenda kinyume na mapenzi ya Roho Mtakatifu wa Mungu, Mungu wetu usamehe. Ambia Mungu akusamehe mara tena. Ambia Mungu akurejeshe katika njia zake. Ambia Mungu akutende mambo mema. Ambia Mungu umekumbuka ya kwamba na umejua ya kwamba umepotea katika njia zake. Ambia Bwana akurejeshe katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa Mungu, ni asante kwa neema yako na fadhili zako. Ni asante kwa ajili ya neno lako. Ni asante Mfalme kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Ametusaidia, ametupea revelation ya neno vizuri na tumeelewa neno lako vizuri. Mfalme wa ajabu, tunaomba neema yako na kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme mwema, hali tumekuwa tumetoka katika njia zako, hali tumetoka kuenenda katika Bwana, tunaomba rehema zako ziwe pamoja nasi Mfalme. Turejeshe katika njia zako, turejeshe katika njia zako. Tunatamani kutembea kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana awe pamoja nasi katika njia zetu, katika mienendo yetu, katika maongeo yetu, atuongoze katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Mfalme kwa sababu wewe ni mwema Jehova. Yeyote na ambaye atakata kauli kuanzia siku ya leo atapelekana na Roho wako Mtakatifu. Bwana Mfalme wa ajabu, muongoze na uenende pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Lakini uko hapo na hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, kama uko hapo na hujaokoka, hujapokea Yesu, kuna nafasi ya kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Huwezi tembea na Roho wa Mungu kama hujakiri Yesu ni Bwana. Huwezi tembea na Roho wa Mungu kama hujawahi kubali ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Kama uko hapo, hii nafasi, pengine uko hapo na ungetaka kumpokea Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe na uhimidiwe Mfalme kwa ajili ya nafasi na wakati huu na ambao umetupea wa kusikia neno lako Mfalme. Tunalihimidi jina lako kwa maana wewe ni mwema na wewe unaweza. Uinuliwe na uhimidiwe kwa neema yako na rehema zako. Wewe ni mwema Mfalme, tuwezeshe kutembea katika njia zako. Hata hii wiki Mfalme ambao tunaingia, Mfalme mwema, tusaidie Jehova kutembea katika njia zako. Tusaidie Mfalme mwema, Roho wako Mtakatifu atuelekeze pahali baraka zetu ziko, pahali ushindi wetu uko, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uhimidiwe katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri, kwa maana yeye ni mwema. Amen. Kama wewe kabisa kweli kweli unajua hujakuwa ukitembea tu kwa njia za Mungu, mimi nakusihi tukubali tu kutembea katika njia za Mungu. Haleluya. Tusipotembea kwa njia za Mungu, tutaishi kusema mbinguni, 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 lakini hakuna matunda hata moja ya huu ufalme tutayakula. Furaha yetu sote ni tusherehekee matunda ya ufalme wa Mungu ingalipo tuko hai na tuna nguvu. Praise the name of the living God. So Mungu awabariki na watende mambo mema.
Si tujiandae, tupigie wale ambao walikuwa wanatupigia, walikuwa wanatutazama online makofi, alafu.